Ni kusalimu popote pale ulipo msikilizaji, karibu katika kipindi maalum kabisa kutoka ndani ya kanisa jipya kwa Mchungaji Katunzi almaarufu kama EAGT City Center, maeneo ya Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Tuko katika kongamano kubwa kabisa msikilizaji la siku 21 za kufadhiliwa na Bwana, na Jumatatu hadi Ijumaa kongamano linaanza saa 10 kamili za jioni, lakini Jumamosi na Jumapili tunaanza saa 1 kamili za asubuhi. Nichukue nafasi msikilizaji kukukaribisha sana katika kongamano hili. Tumekuwa tukimuona Mungu akitenda matendo makuu kupitia watumishi wake, na watu wengi wamekuwa wakifunguliwa, wakiponywa. Basi msikilizaji, karibu tuje tuungane sote Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 10, lakini Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 kamili za asubuhi. Ninavyozungumza nawe ndani ya studio ninaye mtumishi wa Mungu Mama Mchungaji Rachel Katunzi yuko hapa msikilizaji, atazungumza nasi kuhusiana na kongamano hili, ni nini ambacho tunaweza kufanya Mungu akaweza kutufadhili katika maisha yetu, biashara zetu, kazi zetu, ndoa zetu, hata watoto wetu. Lakini kumbuka kongamano hili litakujia moja kwa moja kupitia Maranatha Gospel Radio Online. Kama una simu janja ama smartphone msikilizaji, andika tu kwenye Google ama kwenye browser pale, andika tu katunzi.com. Ukiandika tu katunzi.com msikilizaji, moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye website ya mtumishi wa Mungu na utasikiliza Maranatha Gospel Radio Online siku 7 kwa wiki, saa 24 kwa saa za Afrika Mashariki. Karibu sana. Mimi ni Beatrice Kamanga. Mama, karibu sana ndani ya studio.
Amen, amen.
Tuna kongamano linaendelea pale, msikilizaji apate kusikia kutoka kwako.
Namshukuru Mungu kwa kweli tumemuona Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye ameachiwa kanisa. Tumemuona akiganga mioyo ya watu iliyoumia, tumemuona akituhudumia kwa viwango vikubwa. Wamekuja watu waliovunjika mioyo wamepata nguvu, wamekuja watu waliokata tamaa wametiwa nguvu, watu wa magoti waliokuwa wamelegea wamepata nguvu mpya, na hata tunasonga mbele ni kwa msaada wa Bwana. Amen.
Msikilizaji, huyo ni Mama Mchungaji Rachel Katunzi, niko naye hapa. Basi kwa wakati huu nitoe nafasi kwake aweze kutubariki na ule ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu amemkirimia kupitia Roho Mtakatifu. Karibu sana mama.
Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, karibu Roho Mtakatifu unisikizishe mbele ya watakatifu, unisikizishe mbele ya mtu huyu anayenisikia, ili neno hili kazae matunda kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuangalia somo linalosema misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Misingi ikiharibika mwenye haki afanye nini? Naambia mwenye haki atafanya nini? Utoe sadaka zako ili kuimarisha misingi iliyoharibika. Tunakujifunza somo shetani ni mwizi. Yesu anamtambulisha kwetu kwamba shetani ni mwizi. Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ili kuiba na kuchinja. Yesu anamtambulisha shetani kuwa ni mwizi. Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Yesu anasema nalikuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Shetani ni mwizi, yeye anatuibia hamu na shauku ya kumtolea Mungu. Leo ni rahisi kukutana na watu waombaji sana, tena wanakaa mpaka chini na wengine wanagaragara. Si kwa sababu wanampenda Mungu, kugaragara kwao ni kwa sababu wamebeba tabu. Kwa sababu kuna sehemu ya kulia na sehemu ya kulia ni kuondoa uchungu. Matokeo yake watu wanakuja nyumbani mwa Mungu wanalia sana, maana yake wanatua mizigo yao. Ni vizuri unavyofanya, hata mimi nafanya, lakini tumeshindwa kutambua nafasi kwamba shetani ni mwizi, anaiba hamu ya kumtolea Mungu, kwa sababu ndiko Mungu alipochagua kukutana na watu wake. Ndio maana Yesu anasema shetani ni mwivi, anakuja kutuibia hamu na shauku ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye kitabu hiki mtumishi wa Mungu amekiandika, anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Anasema toa sadaka zako za kufadhili. Huwezi kufadhiliwa na Bwana kama hutatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akisoma kwenye kitabu cha Luka 12 mstari wa 33 hadi 30 anasema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mfuko isiyo chakaa. Kwa hiyo tunasema shetani ni mwizi. Shetani hutuibia hamu ya kumwabudu Mungu.
Ndio maana anasema kazi yake ni kuchinja. Leo wako watu wanasikiliza ibada kupitia redio hii tu, hawezi kuinuka kwenda kanisani. Na ibada zimekuwa nyingi, mitandao imekuwa nyingi, magrupu yamekuwa mengi kwa ajili ya kusikiliza. Mtu hana hamu ya kwenda kanisani kwa sababu shetani ni mwizi, amekuibia hamu. Anajua wakati alionao ni mchache, anakuibia hamu ya ibada, hamu ya kumtolea Mungu, kwamba Mungu anakutana kama yeye amesema, mimi Mungu ni upendo, alimtoa Yesu Kristo kwetu awe sadaka, na yeye tunatakiwa kumrudishia Mungu sadaka. Maana yake tunasema misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Tegemeza watumishi wa Mungu, ndiko Mungu alipoketisha baraka zake. Tunaona kwenye kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ukifuatisha watumishi mbalimbali waliokutana na Mungu, wanawake wenye nguvu walioshinda walimtegemeza watumishi wa Mungu. Tunaona ukiangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 38, tunakutana mwanamke Mshunami mwenye cheo. Huyu mwanamke alikuwa na madaraka, alikuwa na nafasi yake, lakini nyumbani mwake kulikuwa hamna majibu, kulikuwa kuna huzuni. Alikuwa anasema, mtumishi wa Mungu anasema, kila wakati ninapopita katika mji huu sijaona mtu yoyote, mtoto yoyote akilia, maana yake huyu mtu hana mtoto. Akasema, nikuombee nini? Anamwambia, nikuombee kitu gani kwa mfalme? Akasema, mimi naketi katikati ya watu wangu. Yamkini alikuwa ni waziri, yamkini alikuwa ni katibu mkuu, yamkini alikuwa ni mkuu wa wilaya, yamkini, kwa sababu Biblia haijasema cheo chake ni cheo gani. Akasema mimi naketi katikati ya watu wangu. Kwa hiyo akagundua kwamba huyo mtumishi hana mtoto. Ndio maana akasema kwamba majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto. Ndugu, kuna matatizo yameingia kwenye jamii. Shetani ni mwizi. Ndio maana mtambulisha shetani kuwa ni mwizi kama Yesu alivyomtambulisha. Shetani ni mwizi kwa sababu gani? Amepanda propaganda katika ulimwengu wa roho. Wako wasanii mbalimbali wanaokuja kwa mfano wa vichekesho wakionyesha watumishi kwamba unapompa mchungaji, unapopeleka sadaka kanisani unamshibisha mchungaji, unamshibisha askofu, unamshibisha mtume, unamshibisha nani. Ndio maana ana vitambi, ndio maana amefanikiwa, wewe unazidi kukonda. Lakini mimi nimeona watu wakipeleka sadaka kwa wachungaji wao ambao ni waganga wa kienyeji. Nimeona watu wakipeleka kuku, nimeona watu wakipeleka mbuzi, nimeona watu wakisema naenda kwa fundi wangu. Huyu ndio mchungaji wake. Lakini yeye shetani anatengeneza propaganda kwamba unapomtolea Mungu kwamba unampa mchungaji. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 3 anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, anasema mimi sitakuwa mponya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula wala hamna mavazi. Watu wameacha kumtolea Mungu, akifikia wanampa mchungaji, kumbe hawampi mchungaji. Na wengine wamepata wamestaafu, wengine wamepata mafao, wengine wameuza nyumba. Ukifika kwenye zaka watoe wanajificha. Ndugu, unajira maisha yako, unahangaika wewe mwenyewe, unafikiri unamkomoa mchungaji. Ikiwa Elia aliletewa nyama na kunguru, fikia kunguru alivyo mchoyo, akaleta nyama kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Unapoacha kuwategemeza watumishi, kuwapa chakula, mchungaji anahangaika, mtumishi wake anayekuombea usiku na mchana, unaacha kumtunza, unajikaanga mwenyewe. Siku moja nikawa kwenye ofisi moja. Nilipokuwa kwenye ofisi moja, wakaja watu wakubwa wawili. Lakini huyo baba nilimtambua kwa sababu anasema mimi nasali ushirika. Kama anasali ushirika ka fulana, akautaja. Alipoutaja mimi alikuwa wamesimama kwenye dirisha langu la ofisini. Yule mtu alikuwa ni mtu mkubwa mwenye cheo, na mwenzake akaja akasalimiana, mkuu mkuu, habari yako, habari za masiku, kazi ya Mungu inaendeleaje? Sema kazi ya Mungu inaendelea vizuri. Bwana namkomesha yule mchungaji. Ananiambia hivi, ananiambia yule mchungaji kwamba anataka hela, ada za watoto zinamsumbua, watoto wamesimamishwa. Mimi nimekaza, kamwambia kaza, hakuna kumpa mtumishi wa Mungu, mimi hatuna kumpa yeye. Akitaka fanya vibarua, akitaka fanya nini? Ndugu, huyu ni mwajiriwa wa Mungu. Kama ulivyomwajiriwa, asubuhi moja Mungu atakucheka. Ili uweze kufadhiliwa na Mungu, toa sadaka, tegemeza watumishi wa Mungu.
Wako watumishi mbalimbali kadha wa kadha. Tunamjifunza baba yetu wa imani Ibrahimu. Alikuwa ni mtumishi mwema. Ukisoma kwenye Mwanzo sura 18, ndugu yake aliokolewa na mabaya ambaye alikuwa Sodoma kwa sababu ya nguvu ya sadaka. Wageni waliingia nyumbani mwake. Wale wageni walipoingia nyumbani mwake, akapiga magoti, akawasalimia, akawaosha miguu. Maana yake ni unyenyekevu. Anasema wale wageni akawashujudia. Sisi Biblia inasema walikuwa ni malaika. Malaika ni watumishi wetu, hatuwashujudii. Wale walikuwa ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, waliovaa sura ya kibinadamu, waliovaa mwili wa kibinadamu. Kwa sababu Mungu ni roho, anaweza kavaa umbo la aina yoyote. Anaweza kuja nyumbani mwako akaja kama ombaomba, anaweza kuja nyumbani mwako akaja kama mtoto maskini aliye ambaye ana njaa amejichafua. Anaweza kuja nyumbani mwako akaja kama bibi mwenye njaa. Anaweza kuja nyumbani mwako, we kila siku naomba, kila siku namuomba Mungu, anakujaribu imani yako aone, je, we una moyo wa kutegemeza? Unaweza ukampa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu anatoa sadaka ya chakula, chakula kilichonona. Mungu anacheka, anamwambia hivi, Ibrahim, mke wako yuko wapi? Akasema, nitakapokuja majira kama haya mwakani, mke wako Sara atakuwa na mwana. Sara akacheka, akasema, mimi nikiwa mzee kama huyu nitapata raha na bwana wangu? Maana yake hata desturi za kusema anampata mume wake, anaweza akafurahia na mume wake, haipo. Lakini nguvu ya sadaka inarejesha asili ya mwanzo. Ndio maana Biblia inasema Bwana anarejesha ujana wetu kama tai. Iko nguvu ndani ya kutegemeza watumishi wa Mungu. Ndipo alipochagua Bwana kufadhiliwa. Huwezi kufadhiliwa usipotegemeza watumishi wa Mungu. Zamani tulipoanza kuamini, nilikuta kwenye watumishi wa Mungu watu walikuwa wanaenda kwa wachungaji, tunafua nguo, tunasafisha vyombo, wanapalilia uwanja. Lakini leo kwa sababu shetani ametumia mapropaganda ya wale waigizaji kutoka kuzimu ambao wamevuviwa, uvuviwa kipepo, wametajirishwa na mashetani, wanasema unampa mchungaji. Tena wengine wametoa orodha wachungaji matajiri. Kumbe Biblia inasema Bwana hutajirisha. Mbona hawasemi wale waliotajirishwa na waganga wa kienyeji? Mbona hawasemi wale waliotajirishwa na kuzimu? Mbona hawasemi watu wanazungumza watumishi wa Mungu wanawapigia mawe? Wanafikiri Mungu amenyamaza. Mtetezi wao yuko hai, yuko mbinguni. We mseme tu asubuhi moja atashuka, atakucheka kwenye tabu yako. Ndio maana wengi leo wamepatwa na mabaya. Walikuwa ni wakubwa kwenye maofisi, walikuwa na vyeo vikubwa, lakini wakajiwekea akiba. Imetokea mtikisiko wa ajabu, wamepata redundancy, wameaibishwa, wamepata demotion, wengine wamefungwa magerezani, wameaibishwa. Je, nguvu ya sadaka inakulinda? Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mwizi, hutuibia hamu ya kumtolea Mungu na kutegemeza watumishi wa Mungu ili Bwana asitufadhili. Unapomtolea Mungu, Mungu anakubariki. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari 38, Yesu anasema, anaagiza wanafunzi, anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kiasi cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Kumbe nguvu ya sadaka ya ufadhili Mungu ameiweka katika mikono ya kutegemeza watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Na vile kwa mfano wengine watumishi kama sisi ni wanene. Unakuta anasema naona ananenepa kwa sababu ya nguvu ya sadaka zetu. Ndugu, usifikiri sisi tunanenepa kwa sababu ya sadaka zako. Usifikiri mchungaji wako usipompelekea mkate atakufa. Mungu atainua hata wasioamini wataleta. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kesi ya kujaa na kushindiliwa na kusukwa. Analifaa au anachukua ile andiko la Malaki 3 mstari wa 7 mpaka wa 12, anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, mpaweze kupata kiasi cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Ndio maana kwenye Isaya sura ya 3 tumeona mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 anasema mimi sitakuwa mponya watu, sitakuwa mponya wako, wala sitakuwa mtawala juu ya watu hawa.
Kwa nini? Kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula wala mavazi. Nyumba za Mungu zimeachwa ukiwa. Wewe unamsemaje mchungaji kwamba unamkomoa? Mtoto wako abaki wa kwako asome. Mtoto wako ataenda kusoma, lakini mtoto wako atarudi akiwa mtu mbaya, kwa sababu hakusoma mtoto wako na Mungu. Ulipomkomoa mtumishi wa Mungu, umejikomoa mwenyewe, umejikomoa wewe, hujamkomoa Mungu. Kumbuka wewe anayekwambia yeye anatoa sadaka kwa mchungaji wake ambaye ni mganga wake wa kienyeji ambaye anampelekea chakula. Kwa anasema ili uweze kufadhiliwa na Bwana lazima utegemeze watumishi. Iko nguvu ndani mwa chakula. Unapotoa chakula, hakika Mungu anakubariki. Tunajifunza kwenye kitabu, tunaona wanawake kadha wa kadha waliotembea na Yesu katika Agano Jipya walimtegemeza kina Herodia, ambaye ni mke wa wakili wa Herode. Aliweza kumtegemeza Yesu kwa mali zao, mpaka leo habari zao zimeandikwa. Tunaona kina Dorcas, kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, tunakuta mpaka mstari 38 tunamkuta Dorcas alitoa mali zake akadisha watumishi, na mpaka leo Dorcas hakuna utoaji unaweza kutajwa asitajwe. Lakini nakwambia, iga watu wasioamini, wamepandwa kutoka kuzimu, wanasema tunamkomesha. Ni rahisi kwenda kuinua mikono kanisani, lakini usipotoa sadaka za ufadhili ukaitegemeza kazi ya Mungu. Zamani tulipoanza kuamini, tulitoa sadaka zetu. Ninakumbuka nikiwa binti mdogo, wakati nimeokoka miaka ya 92, 93, 94, mchungaji wangu alikuwa ni mtu mwajiriwa, alikuwa ni mkurugenzi wa taasisi ya serikali kubwa, lakini nikaona wanawake leo ninavyokuambia hawapo, hata waliobaki leo na maisha magumu. Nilimsikia kwa masikio yangu anasema mchungaji anakula sadaka tu, amenipeana. Lakini yule baba, mimi nilienda nyumbani kwake nikakuta wanakula kisamvu. Moyo uliniuma. Nikaadhimia moyoni mwangu, nikipata mshahara nilipeleka, ninunua vitu mbalimbali, nilipeleka vyakula, nilipeleka sukari, lakini nilifikisha kwa mchungaji, ni kama mchungaji niombee. Kwa sababu gani? Iko nguvu ndani mwa sadaka. Unapomtolea Mungu, Mungu anakufadhili. Mungu amechagua kukutana na watu wake kupitia sadaka. Ndio maana watu watoaji ni jicho la Mungu. Wewe utaongea, anasema hata Waswahili walisema mkono mtupu haulambwe. Wewe unakuja mbele za Mungu. Mungu akawaambia katika Agano la Kale, akawaambia asionekane mtu miongoni mwao. Musa waambie wana wa Israeli, asionekane mtu miongoni mwenu atakayekuja mbele yangu mikono mitupu. Lakini leo watu wanafikiria wanamkomoa mtumishi, watu wanafikiria wanamkomoa mchungaji, wanafikiria wanamkomoa mwalimu, wanafikiria wanamkomoa mwinjilisti, wanamkomoa mtumishi aliyesimama mbele yako, iwe ni padri, iwe ni walei, iwe ni watumishi mbalimbali, madam anasimama mbele yako, ndugu, imekula kwako. Ninakupa pole kwa sababu Bwana amechagua. Unapowalisha wale, unamlisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipopeleka nikamuomba mtumishi wa Mungu niombee, Mungu akiniinua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa sababu ndiko Mungu alipochagua kuketisha baraka zake. Huwezi kupata ufadhili, huwezi kubarikiwa bila kumtolea Mungu. Natoa ushuhuda mmoja. Siku moja nilikutana na mtu mmoja ambaye alikutana na upinzani mkubwa. Yule mama alikuwa ni mtoaji wa sadaka, lakini siku moja watu walitamani meza yake, walitamani ofisi yake. Alikuwa ni HR ofisini. Yule mama alikuwa akitoa sadaka mara kwa mara. Alikuwa akipata mshahara, anaenda supermarket, atanunua maziwa, atanunua samaki, ananunua vitu mbalimbali, mchele. Lakini mimi nilimwangalia kwa jicho la rohoni. Huyu mama anayetulisha, Yesu alisema atakayewalisha wadogo katika ufalme amenilisha mimi. Huyu mwisho wake ni nini Mungu? Nikasema ngoja niangalie. Wakatamani kiti chake, wakaenda kwa waganga. Wale watu walikuwa watu watatu, wakachanga fedha 500,000, wakaenda Tanga kumtoa kwenye nafasi. Walivyokuja, yule mtu alipogonga mlango, kwa sababu ni bosi, anafungua mlango, yule mtu akaanguka, akapooza pale pale. Lakini yule mama naye yale mapepo yalimwingia, alikumbuka kupiga simu kwa mchungaji, akasema mchungaji nakufa, alafu akaanguka.
Mchungaji akaendelea kumwombea kwenye simu, akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Fanya haraka uje. Yule mama alimkimbiza kutoka ofisini kwake akaja kanisani. Alikuta mchungaji yupo kanisani. Mchungaji wangu na mimi na shemasi tukaanza kumuombea. Tulimuombea tangu saa 8 mpaka saa 3 usiku. Nilichojifunza katika hili, mapepo yalikuwa anasema sadaka zake zimemuokoa, sadaka zake zimemuokoa. Kumbe walitaka ile nafasi, kwa sababu ilikuwa ni nafasi ambayo ni ya maamuzi. Unaweza ukapitisha mali, unaweza ukapitisha fedha. Kumbe unapotoa sadaka, sadaka zinafanya ukingo, zinazuia mabaya. Ndio maana anasema kwamba nitamkemea yeye alaye. Anakula wapi? Inawezekana wanatunga hila kwa ajili yako kwenye maofisi, inawezekana wanatunga hila kwenye kazi. Mungu akamuokoa na mabaya. Ninavyokuambia leo anaendelea na kazi yake. Wale watu walikuja kuomba msamaha, lakini wawili wamefariki. Lakini mmoja aliyekimbia kuomba msamaha akapona. Kwa hiyo nasema hutapata ufadhili mpaka utakapokumbuka kuwategemeza watumishi. Mimi nilipokuwa nikifanya nikiwa binti, nilimuona Mungu akinipatia, lakini nilimuona mama mmoja mzee wa kanisa alimtukana mchungaji mbele yangu, akasema yeye kazi yake kunenepeana tu, hawala, akafikiri kwamba ile kazi anayoifanya yeye ni kujifurahisha. Ndugu, ninavyokuambia yule mama amekufa, maisha yake ni magumu, na hata mtoto wake hata mmoja hakuinuka. Na sadaka na maombi vinaleta ushindi kwa mtu anayeamini. Ndio maana Yesu anamtambulisha shetani ni mwizi. Sio miongoni mwa wale mabosi wawili wanamkomoa mchungaji kwenye ushirika wake, kwamba yeye kwa sababu amepewa nguvu ya kusimamia sadaka, mtoto asiende shule. Mchungaji anamlilia mwajiri wake, anapeleka malalamiko. Mungu atamtetea, Mungu ataleta msaada kwa njia nyingine, Mungu ataleta chakula kwa njia nyingine, lakini wewe chanda cha Mungu kitakuandama. Mlishe mtumishi wa Mungu, utaona wokovu wa Mungu. Atakutunza, atakuhifadhi, na wema wa Bwana utakufunika katika siku zako zote. Hata kuacha, atakulinda na mabaya. Mimi nikakubaliana na mtu mmoja. Siku moja akanifuata ofisini, akasema, akaanza kusema, naona unanenepa, unakula sadaka. Nikamwambia, fyata mdomo wako, mimi sili sadaka kwa sababu ninapokea kwa niaba ya Mungu. Ndio maana mtu akileta mchicha nitapokea. Ndio maana mtu akileta maembe nitapokea. Ndio maana mtu akileta hata kama ameleta bata nitapokea. Kwa sababu sio vyangu, mimi ni nani niletewa? Tunaletewa kwa niaba ya Mungu, nasi tunavipokea kwa mikono ya shukrani kwa niaba ya Mungu. Wewe unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu, wewe unayenisikiliza, kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari 23 hadi 24 nasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Achana na propaganda, achana na maneno ya watu waliochoka wanaonena vibaya watumishi wa Mungu. Wewe tenda mema, tegemeze mtumishi wa Mungu, itegemeze kazi ya Mungu, hakika Mungu atakufadhili. Ubarikiwe, nikutakie usikizaji mwema na Mungu akubariki. Roho Mtakatifu akalizalishe ukaelewe maradufu. Amen, amen.
Msikilizaji, huyu ni Mama Rachel Katunzi, mama mchungaji Katunzi, akizungumza nasi kuhusiana na nguvu ya sadaka. Na msikilizaji, kikubwa tuwategemeze watumishi wa Mungu na Mungu atakwenda kutufadhili. Na kumbuka yote haya msikilizaji, kwa ukamilifu utayapata mafundisho haya utakapohudhuria katika kongamano hili kubwa kabisa la kufadhiliwa na Bwana ndani ya kanisa jipya almaarufu kama EAGT City Center, maeneo ya Mtoni Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Kongamano hili Jumatatu hadi Ijumaa linafanyika kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12. Jumamosi na Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili za asubuhi, na kongamano hili linarushwa moja kwa moja na Maranatha Gospel Radio Online. Kama una simu janja msikilizaji, smartphone hii, andika tu katunzi.com, utapokea matangazo haya Maranatha Gospel Radio Online saa 24 kwa saa za Afrika Mashariki, siku 7 kwa wiki. Mama mchungaji Rachel Katunzi utazungumza naye kupitia 0715 0715 61 61 91, 0715 61 61 91. Lakini mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 7171, 0718 26 7171 na 0756 36 78 26, 0756 36 78 26. Kwa niaba ya kanisa la EAGT City Center nikukaribishe sana msikilizaji katika kongamano hili. Huna sababu ya kukosa. Mungu wetu ni mwaminifu, atakwenda kutenda zaidi ya matarajio ya wanadamu, na Mungu wetu hachelewi wala hakawii. Tunamwamini Mungu atakwenda kutenda mambo makubwa katika kongamano hili. Mungu atakwenda kutufadhili katika maisha yetu, katika afya zetu, kazi zetu, biashara zetu. Kama mwanadamu anaweza akakufadhili katika masomo na ukafanikiwa, Mungu wetu si zaidi. Msikilizaji, karibu sana sana Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 10 kamili za jioni. Jumamosi na Jumapili ni kuanzia saa 1 kamili. Kama unaweza kutoa sadaka ya mbuzi, ya ng'ombe, ya bata, fedha kwa mganga, kwa Mungu wetu ni zaidi. Msikilizaji, usije mikono mitupu. Mimi nikukaribishe sana. Mimi naitwa Beatrice Kamanga. Asante na kwaheri. Asante na kwaheri. Asante na kwaheri.